Naam, ndugu mtazamaji wa Jamvi la Pwani katika Pwani TV, karibu sana katika pote hili la pili. Kumbuka tu kwamba tuliweza kukuuliza swali kwamba ni nafasi ipi ya vijana katika kuleta mabadiliko uongozi wa Jamhuri ya Kenya. Na mgeni ambaye tuko naye hapa ameweza kuchanganua masuala tu na masuala yenyewe. Nakumbuka kabla hatuja kwenda kwenye mapumziko mafupi tuliweza kumdadisi na kumhoji kwamba aweze tu kuelezea kwamba zile nguzo nne muhimu alizokuwa anazungumzia kwamba iwapo yeye atachaguliwa kuwa mbunge wa Nyali basi ataweza kuzitekeleza. Na sisi tulikuwa tunamhoji kwamba kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yule mbunge anapochaguliwa yeye huenda bungeni kuweza kutunga sheria na kuleta mabadiliko kwenye zile sheria zilizopo ambazo hazimfai mwananchi. Kwa hivyo Bwana Ouma, utaweza kuleta mabadiliko ya sheria zipi? Naam.
Naam, asante sana. Nataka niseme kwamba mimi kama Mark Ouma nitawania kiti cha ubunge cha Nyali constituency katika ile election ambayo inakuja 2017.
Naam.
Asante sana. Ningependa nimjibu Bwana Washe kulingana na masuala ambayo ameniuliza. Katika vipengee ya ile ya katiba ambayo tuko nayo 95 inazungumzia jukumu ya mbunge.
La mbunge, naam.
Na katika nikisoma najua ziko kama 8. Cha kwanza na cha muhimu ni kurepresent, allow me niache niongee kwa kizungu kidogo, ndio ni represent the interests of the people of his constituents.
Ya kuwakilisha,
That is the main one. Number 2 is to make law and also to participate in the allocation of resources from the national government. Nikiachia tu hapo, hizo tatu nitaitumia kutimiza ile nguzo nimesema. Kwa mfano, representing the people inamaanisha ni kwa bunge huku
kuwawakilisha kule bungeni, Baraza Kuu la Taifa.
kabisa, ile interest ya watu ambao wamenichagua hapa Nyali.
Naam.
Kitu cha kwanza, kwa mfano, nitatengeza kama ile tunaita bill, okay?
Mswada.
Mswada ambao nitapeleka huko bungeni, ambao kulingana na ile shida watu wangu wa Nyali wana face, alafu ambao katika hiyo mambo ya economic empowerment, na nitahakikisha that hiyo bill imekuwa passed na ile kitu nataka isaidie ikuje huku itakuja.
Naam. Naam.
Ya pili nimesema making law. Kuna bylaws ama kuna laws hapa nchini ambao they are not hazisaidii ile investment ambayo nilikuwa nimesema hapo awali. Katika hizo laws tutaangalia, tutahakikisha na wenzangu ambao tutakuwa tuko nao huko that tumetengeza zile law ambazo zinasaidia na inakuwa favorable for the investment. Katika ile
Ugavi.
ugamvi ya rasilimali national government, mbunge kwa active anapata ile portion yake, anakuja kusaidia watu wake ambao. So kwa mfano nimesema ziko kama 8, lakini nimezungumzia hizo tatu ambazo zitanisaidia katika kazi yangu kama mbunge wa Nyali, ili nisaidie wakazi ama wale ambao ni wana represent hapa Nyali. Asante.
Kuna tume ambayo imetwekwa jukumu na katiba kufanya ugavi wa rasilimali, ambayo tume ile ni tume ya kikatiba. Ni kweli bunge la kitaifa na seneti linahusika katika ule mswada mzima wa ugavi wa rasilimali, lakini kuko na tume ambayo ndio yenye kuamua hii, kwa sababu kuna vigezo vimewekwa vya vipi rasilimali zitagawanywa ili kuweze kuwa na usawa katika kila maeneo ya kila sehemu ya maeneo ya hili taifa. Sasa wewe kama mjumbe, kama ulivyotangulia, ni kweli majukumu yako ya ugavi wa rasilimali, lakini unaona utakuwa na ushawishi wa kivyovyote kuhakikisha kuwa sehemu ya Nyali ama sehemu ya Mombasa imefaidika zaidi ya vile ambavyo hivi sasa inafaidika, na huo ushawishi wako utakuwa wa aina gani? Kwa sababu tunajua iko tume ya katiba.
Kweli. Asante sana. Kwa mtazamo wangu, kuna viongozi ambao wametepetea katika kazi. Mimi nina uwezo Nina jukumu, najua nikipewa na watu na naweza kufanya kazi, nitahakikisha, kwa sababu niko na record ya kufanya kazi. Nimetangulia kusema mimi nimekuwa kiongozi wa kutoka kitambo, nimekuwa kiongozi na nimesaidia wale ambao wamenichagua, na nina uhakika hata wakati huu nikipewa kazi mimi nitafanyia watu na nitakuwa very active. You know what this country needs is mental revolution. It's not about just being young, mental revolution. And that is the leadership that I, yeah, yes, whatever you want to call it.
Mabadiliko ya akili.
Like that is what I know I will offer to ensure that the interest ya watu ambao wana represent come first. Kutumia uwezo ambao tumepewa kama wajumbe katika katiba. Vile umesema kuna wengine ambao wamepewa kazi kama hiyo mambo ya ugavi wa rasilimali, lakini mimi nimetaja ile katiba ambayo imetupatia uwezo kama wajumbe, na hiyo ndio itachukua advantage na nahakikisha that tumejaribu na tumefanya ile iwezekanavyo ili tulete rasilimali hapa katika hii eneo ya Nyali, na watu wamefaidika na watu wamepata ile what we call economic empowerment.
Labda nikirudi tu kwenye eneo bunge la Nyali, sijui kama una takwimu ama una idadi ya unaweza kujua ni kiasi gani cha fedha ambazo zipo kwa hivi sasa kutokana na zile fedha za ustawi wa maeneo bunge, na sijui unajua zile pesa zimetumika vipi, iwapo kuna utepetevu fulani, na je, pengine unaweza kuwa na ujuzi wa watu ambao idadi ya watu wanaoishi Nyali ni wangapi, ikiwa una takwimu hizo, na pengine kuna miradi ambayo haijatengewa pesa za kutosha, pengine miradi ya kimaendeleo, manake kuna mambo ya mashule, shule zipo, kuna shule pengine madarasa fulani yamejengwa, unakuta kwamba pengine gharama imepigwa maradufu, ushaelewa. Na vile vile kuna ile haja ya kwamba kuna ubaguzi wa pengine utendakazi wa baadhi ya viongozi ambao wapo, kwamba kuna maeneo ambayo maendeleo hayapelekwi, kuna watu fulani wametengwa kwa misingi pengine ya kabila, madini. Sijui hilo utalishughulikia vipi wewe ukiwa mbunge?
Asante. Kulingana na statistics ambayo nimepata, that is 2012, the population ya Nyali is slightly above 200, okay? And zaidi ya 200,000, na wapiganaji kura wale ambao walikuwa registered walikuwa kama over 86,000, okay?
Ni 200,000, zaidi ya 200,000.
Wale ambao wako hapa. Na mimi niko hapa. Na my candidate is not based on the guys who have been ahead of me, those who were there before me. My candidature is based on a choice for a better leadership. Sisemi yule ambao wamekuwa huku ama wale ambao wamekuwa mbele yangu hawajafanya, wamejaribu kiwango chao. Mimi what I'm bringing on the table is a better choice for change. Okay? Ambao kwa mfano maendeleo ambayo yamefanyika tayari hapa itazidisha. Mimi niko na vile nimesema, niko na nia na uwezo wa kuwa kiongozi wa hapa na kusaidia kuwa servant, not just kiongozi, kuwa servant servant ya watu ambao tuseme wanaishi Nyali ama wakazi wa Nyali. Na mimi nitahakikisha ila fedha ambazo zimetengewa kama constituency katika hiyo Nyali itatumika vilivyo kufaidi wakazi, iwe elimu, iwe mambo investment, iwe barabara, ile kulingana katiba. Mimi nahakikisha ile pesa imetumika vizuri na watu wa Nyali wamesaidika.
Na kuna hili soko kubwa hili, sijui
Kongowea.
unafikiria nini soko la Kongowea?
Kabla hajazungumzia swala la soko, amezungumzia swala moja sana ambalo bado linanikwaza na ningependa ajieleze wazi, wananchi wafahamu. Wakati unapojitosa katika ulingo wa siasa katika sehemu fulani, ni kwa sababu umeona kuna upungufu fulani unakosa, na unataka kuingia katika ile sehemu ili kujaribu kuziba lile pengo ambalo umeliona linafaa kuzibwa. Kumaanisha uongozi ambao uko katika eneo bunge la Nyali hivi sasa, kuna vile kwa mtazamo wake ambao hayuko tayari kuambia wanakazi wa Nyali kumekuwa na ima kumekuwa na uzembe wa kazi, kumekuwa na kutowajibika, kumekuwa na ufisadi, kumekuwa na ubaguzi.
Fisadi.
Ni lazima aeleze wakazi wa Nyali ni pengo gani ananuia kuliziba ifikapo mwaka wa 2017.
Naam.
Asante sana. Nitarudia tena. My policy or my slogan is choice for better change. Choice for better change. Hapo namaanisha hivi. Kawaida hakuna kiongozi ambaye watu wasema yuko excellent. Kila kiongozi mahali tumeenda, tukienda tutapata kuna upungufu mahali. Hiyo ni kawaida ya binadamu, kama binadamu hiyo ni kawaida.
Ndio tueleze ule upungufu.
Sasa mimi nitasema, sitaki kusema wale ambao walikuwa mbele yangu walifanya makosa ama hawakuziba pengo. Labda nitasema nitakuja kusaidia kuiziba zaidi hiyo pengo ambayo limekuwa likikuwa hapa. Okay? Kuongezea ile ambao wako na a choice for better change. That is the leadership I'm offering.
Sasa huyu bwana anaitwa Mark Ouma Geoffrey, naona kuna kitu hataki kuzungumzia kwa sasa. Labda unapojibwaga ulingoni kwamba wewe tayari unaona umetosha, sijui tunazungumzia chama gani hapa?
Asante sana.
Naam.
Chama ambacho nitawania hili kiti cha ubunge
Naam, naam, naam.
itakuwa katika CORD family, na sisi tunaelewa hapa CORD kuna vyama kama tatu na yes.
Vyama tanzu vitatu, naam. Na kuna NARC Kenya pia naona inakuja lakini haija.
Yes. Na tunatarajia wengine pia wataongezeka, wengine watatujoin katika CORD.
Naam, naam.
So mimi nitapigania katika under the umbrella of CORD, lakini nitatumia Wiper.
Itakuwa kinyang'anyiro kigumu manake pengine mtu wa ODM pia atajitokeza naye yuko katika CORD. Kuna hali ya kwamba mtakaa kwenye meza mduara mkubaliane mseme kwamba wacha mimi upande wa juu wa Wiper ndo nisimamie niwanie, ama nyote mtaenda kwenye mchujo, ama kila chama tanzu kitakuwa mchujo na mchujo wa kivyake, alafu muende kwenye uchaguzi mkuu nyote.
Sawa. Asante. Asante.
Na kama hilo litatokea halitakuwa na athari ya kugawanya zile kura. Kumbuka Jubilee kitaenda kama chama kimoja.
Asante sana. Mimi kama Mark Ouma, I'm ready, willing and able to take the leadership of Nyali. Na mimi to me, iwe mtu ako chama gani, ikuwe ni ile nyingine ya CORD ama gani ya CORD ama ikuwe Jubilee, mimi napigania kwa sababu haijalishi mtu atakuwa wapi, kiongozi ni kiongozi. Na kama uko na sera, by the way, nita launch my manifesto wakati ukifika, nitakuja nitawaita na tutakuwa pamoja, niwaeleze kitu gani hasa katika ile kinagaubaga pale, nitaeleza ni nini nitafanya na kitu gani napangia kufanya katika ile manifesto yangu. So mimi nasema haijalishi, mimi naamini kama we ni kiongozi na watu wanakupenda na ile sera ambayo uko nazo na kuzungumza kwao na kuongea nao kwao, party haitakuwa ni issue to me, and I'm very much certain. Mimi I'm really really so sure that it doesn't matter whoever comes with whatever party, I'll be the next MP of Nyali constituency.
Waswahili wanasema zimbwi zimbwi lipenguo lione mashauoye. Na kama ilivyo swali leo swali letu la siku ni vipi vijana wataleta mageuzi katika nyanja za uongozi. Na kama nilivyotangulia hapo awali ni kuwa tushawahi kuwa na viongozi vijana na ufanyikazi wao wa kazi si wa kutiliwa ponda sana. Unasema uongozi wako utakuwa ni tofauti. Amekuuliza swala la CORD, kuna Wiper, kuna Ford Kenya, kuna ODM. Mbunge wa sasa wa Nyali anatoka katika chama tanzu cha Wiper. Na kunao wengine ambao huenda wakajitosa katika ulingo wa siasa wakitaka kutumia chama cha Wiper.
Umejitayarisha kwa ile ambao wanaita nomination?
I'm ready, willing and able. Niko na uwezo, niko na nia, na mimi najua na naamini nitashinda. Wawe wako wangapi, wawe katika Wiper, wawe katika CORD, mimi nitawashinda na nitakuwa mbunge. Kwa sababu najua mimi nishatembea nikaongea na watu kidogo, nikajieleza kidogo katika ile tulikuwa tufanya mass voter registration. Najaribu kuongea na watu, wanaambia bana, tuwakuona bana, tuwakusikiza bana, tuwakusikia, tunataka ukuje. Wakati ukifika vile nimesema, nitakuja na nitazindua what call manifesto yangu na nitashinda, tutashinda na tuna imani tutashinda.
Manake kuna tetesi kutoka pembejeo mbalimbali kwamba kuna walimu fulani wanataka kujibwaga hapa Nyali, kuna maprofesa fulani wanataka kujibwaga Nyali, kuna wanahabari wanataka kujibwaga Nyali. Sasa wewe hichi unachokizungumza ambacho kinakupa ushawishi kuwa na uhakika kwamba wewe hii Nyali utachukua, sijui labda tuseme ni ule mtihani wa muda, test of time, tutaweza kujua vizuri. Tukirudi katika siasa za kitaifa, tunaona kwamba mtindo unabaki kuwa ule ule. Uchaguzi mdogo umefanyika Malindi na Kericho pia tumeona. Unaonaje? Naona joto linazidi kupanda. Unaona vijana wakiwa na nafasi ya kuweza kupata nyadhifa nyingi za uongozi. Ukianza na mrengo wa CORD kwanza, manake tunaona kuna viongozi pale ambao pengine ni umri wao uko juu zaidi. Unaona ni nafasi ya vijana sasa kuweza kupewa nafasi ya kugombea pengine urais.
Asante sana. Kuna ile kitu inaitwa party politics, na singependa kudiscuss party politics because kila party, hata katika hiyo code, kila party iko na mpangilio zake na constitution na nini nini. Singependa niingilie katika hiyo. Mimi naamini vijana wako na watachukua uongozi. Kwa mfano, kijana is the best candidate mostly, I believe, in this Kenyan politics. Kuwa na kijana kama kiongozi is advantageous than kuwa na mzee, kwa sababu vijana ndio wako na highest population na ndio wanapiga kura. About 68% ni vijana ndio wanapiga kura. Tumeona, hata nimeona hizi elections zimefanyika juzi huku na kule, kuna vijana wamejaribu kupata uongozi, na mimi naamini vijana tukisapotiana na wenzetu tutashinda na vijana watachukua uongozi wa hii nchi. We need, I said before, mental revolution, and that is what I think the youth will bring to this nation.
Wewe unatoka mrengo wa CORD, unaona kwamba mara hii kuna nafasi ya CORD kuweza kushinda kiti cha urais kivyovyote vile, pengine mgombezi atoke mrengo wote wa CORD ama chama tanzu cha CORD, lakini una imani kwamba chama cha CORD kitapata kiti cha uongozi wa urais katika Jamhuri ya Kenya?
Why not? Yes.
Sababu ni zipi?
As long as watu wanapiga kura, watu wakipigia, unajua katika ile sera ambao watapiga. But again, politics ina change kwa sababu unajua mtu akisema sijui Jubilee watakuwa pamoja, pia kuna fallout ambayo itafanyika. Na watu wa CORD tukifanya kazi vizuri, tukifanya campaign vizuri, tutashinda. Na imani tutaweza shinda.
Naam, kuna kesi ya Mheshimiwa Ruto ambayo bado inatarajiwa. Kuna matokeo ambayo pengine yatatangazwa na wale majaji wa mahakama kule. Unaonaje kuhusiana na swala hili, mustakabali wa uongozi katika Jamhuri ya Kenya, ikitokea kwamba pengine mahakama yaamue kwamba basi Mheshimiwa Ruto ana kesi ya kujibu?
Swala hilo la Ruto, that is a legal issue na liko kwa koti, singependa nizungumzie sana. But kurudi Kenya na ile politics ya Kenya, the outcome may change the Kenyan politics. Ita change kidogo, sijui itaenda upande gani, but naamini ita change Kenya politics. Kwa mfano, kama Ruto hataweza kupigania uongozi, hata ile inasikia anataka kupigania 2022, ita change na pengine itakuwa kule pande nyingine wanaweza shinda.
Mwanzo namtakia kila laheri katika safari hii yake ya kisiasa kama kijana. Na jambo lingine anafaa kuambia umma wazi ni kuwa wakati unapojitosa katika kinyang'anyiro cha kisiasa ama kiti cha kisiasa kama vile ambavyo hivi sasa amejitosa katika ulingo wa siasa, ni lazima awe ni mtu ambaye atasema uongozi wake anasimamia nini. Na Jambo ambalo linajitokeza katika yale mazungumzo ambayo tumekuwa nayo hivi siku ya leo ni kuwa tayari siasa yake ni ile ya uwiano na maridhiano, si ile siasa ya kuleta nini chuki baina ya watu, sababu nimejaribu kumchimba ili aweze kutuambia ni pengo gani anataka kuziba katika ndani ya Nyali.
Naam, naam. Naam.
Lakini anasema kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, mwanadamu ana kasoro, hayuko kamili. Kwa hivyo anasema uongozi uliopo unaongozwa na mwanadamu na hayuko kamili. Sasa yeye atajaribu kuziba lile pengo ambalo haliko kamili, japo hatulijui, na sijui kama wananchi wa Nyali wanalijua pengo lile ambalo haliko kamili. Lakini tukirudi katika siasa za kitaifa, nataka kumuuliza Bwana Mark Ouma Mkenya, mwanasiasa kijana, katika tumebakia na takriban mwaka mmoja tuingie katika uchaguzi mkuu. Kama alivyosema mwendesha kipindi Bwana Nyawara, tumekuwa na uchaguzi mdogo ndani ya Malindi, tumekuwa na uchaguzi mdogo Kericho, na matokeo ya ule uchaguzi haina tofauti na vile ilivyokuwa katika mwaka wa 2013. Hivyo ndio Bwana Nyawara alikuwa anajaribu kudadisi. Sasa ana swala ambalo tunataka kuuliza, umesema CORD mko na mipango ya kuunda serikali ijayo, maono mazuri sana, lakini siasa ya Kenya miaka na mikaka imekuwa ni siasa ya kikabila, siasa ambayo inapelekwa na mirengo ya vyama. Unaona, kwa sababu kama kila kitu hakitobadilika, kama wanajap watabaki walivyo na wanakodi watabaki walivyo, basi ule usemi wa kuwa kuna nini tyranny of numbers utabaki. Je, unaona kweli mko na nafasi ya kuunda serikali iwapo tukizingatia kuwa siasa yetu miaka na mikaka tangu tulipojinyakulia uhuru imekuwa ni siasa ya kikabila?
Asante sana Bwana Washe. Naamini tutashinda. As CORD family naamini tutashinda. Tutashinda kwa sababu inawezekana. Hakuna kubahatisha tena. Hakuna kulia tena. Tutashinda. Na come 2017 CORD will form the government. I will be part of that government.
Naam, nafikiri amejieleza bayana, huyu anajiita yeye ni kiongozi shupavu. Na nafikiri tunapomalizia malizia tu, nafikiri ni uhamasisho gani ulionao wa mwisho kwa rai wa vijana wa Jamhuri ya Kenya, wale ambao pengine hawajapata vitambulisho vya taifa na pengine hawajapata zile kadi za kupigia kura?
Asante sana Bwana Nyawara. Mi kwanza kitu ambacho nataka napenda kuambia vijana, tafadhali usitumike. Usitumike na donors. Wale ambao wako na pesa wanakuja kupatia 300, mara nyingine 50. Usikubali kabisa kutumika. Pigia mtu kura kulingana ile vision, mission, ile ama ile nia, ile what call manifesto ama sera zake ambao atakupatia.
Sera zake.
Usifuate mtu kwa vile ako na pesa. Nimeona sana hata hapa Mombasa. Vijana tumekaa nao, lakini ikifika wakati wa kufuata pesa watakuacha. Tafadhali tusitumike sana. Ni wakati wetu, afadhali tujipigie wenyewe. Kijana akisimama, support kijana as long as ile sera zake zinafaa. Ya pili, challenge to the IEBC. Mimi leo nimetembea nikitafuta ile, tukifanya ile mass voter registration, tukaenda shule nyingine pale tukapata walitoka. Hakuna maelezo yoyote ya kusema wako wapi na watarudi lini huku. Wanaamini tu, wana believe, I don't know from where, wanasema wanaamini watu watasoma hizo mashedu zao, sijui zitapatikana wapi. Kuna watu hapo mtaani hawaelewi, wanafaa kuambia pale kwa gate, tafadhali siku fulani tumemove, Tumeenda tulipata hakuna hata mmoja, hakuna mwenye atuelezewa kwa wapi. Na mimi pia ningesema ningeomba wa extend ile 15th deadline for watu wapige kura, kwa sababu ni haki ya kila mtu katika katiba achukue kura na apige kura. Wale ambao hawana vitambulisho, tafadhalini, kama umefikisha ile miaka ambayo inakufaa kwa kuchukua kitambulisho, apply kitambulisho, chukua kitambulisho, chukua kura, piga kura. Piga kura ni haki yako. Kwa sababu kama tutakuwa tunalia kila wakati kuna viongozi vibaya, kwa vile hatuja participate kuwachagua wale ambao ni wazuri, ambao sasa baadhi yao ni mimi Mark Ouma.
Labda Lakini kuna tetesi, tunaona viongozi wakizidi kuongea na kusema kwamba vitambulisho vimezuiliwa Nairobi na vinatolewa kwa upendeleo, kwamba kuna maeneo ambayo vitambulisho vinatolewa sana na kuna maeneo fulani ambayo vitambulisho vina, na wewe hapo unapozungumza una imani kwamba CORD mtashinda uchaguzi. Vile vile kuna nguvu ya pesa kama tulivyoona Malindi, watu wametoka mpaka mikoa mingine wamekuja na pesa zao wanamwaga waziwazi, mchana inaonekana. Sijui utazungumza vipi kuhusiana na pengine uongozi wa kitaifa kuhusiana na pamoja na mahakama zetu.
Yeah. I think mi naona it's very wrong for the government agency or the government official to hold ile kitambulisho ya Mkenya ambao ameapply, anahitaji hiyo kitambulisho. Na kama kweli ni hivyo, kwa sababu hii ni kusema wanasiasa wanasema, je, wanasiasa wanasema kitu chote. Lakini kama ni hivyo, hiyo ni makosa, na mimi ninge give challenge to the government wahakikishe that kila mtu anapata kitambulisho, haijalishi unaishi upande gani wa Kenya, upeane tafadhali, peane kitambulisho. Vijana wanataka kitambulisho, wachukue kura na watumie kila mali. Wengine wanataka makazi, lazima waweke kitambulisho, wanashikwa na mapolisi kwa sababu hawana vitambulisho. Na naomba serikali na wale ambao wanahusika, tafadhali peana kitambulisho kama kuna kitambulisho ambao uko nayo na hujapeana kwa wale ambao wali apply.
Naam, kaditama wa tamati, ndugu mtazamaji wa Jamvi la Pwani katika Pwani TV, tumefika hatma ya kipindi cha leo na mgeni wetu alikuwa ni Bwana Mark Ouma Geoffrey ambaye anagombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Nyali. Wakati ukifika anasema atajitosa ulingoni kama wagombezi wengine. Kumbuka tu kwamba nilikuwa naye Washe Chishenga pia ambaye ni msimamizi katika kituo hiki cha Pwani TV, vile vile yeye ni mchanganuzi wa masuala ya maadili na utawala vile vile. Kumbuka tu kwamba tuliweza kukupatia swali letu la siku tukakuuliza kuhusiana na nguvu ya vijana. Je, vijana wanaweza kuleta mabadiliko katika uongozi tulionao katika taifa letu la Kenya? Zidi kuwasiliana nasi na kutuma pengine maoni yako kupitia arafa 21454, vile vile katika mifumo yetu ya teknolojia ya habari na mawasiliano almaarufu Teknohama. Kumbuka tu kwamba kipindi kinakujia siku ya Ijumaa mwendo wa saa 2:30 hadi saa 3:30. Nikikuaga kutoka katika studio zetu za Pwani TV, mimi nimekuwa ni msimulizi wako na mwendeshaji wa kipindi hiki Joseph Nyawara. Tukutane siku na wakati kama huu kipindi kijacho.
Asante bwana.
Asante.
Asante sana Bwana Nyawara, asante sana, asante sana.
Karibu sana katika kipindi chetu na usikose kuja wakati mwingine vile vile tuweze
Nashukuru sana. Nitakuja.
Karibu.
kugaragaza mambo haya mazito kabisa na.
Asante sana Bwana Washe bwana.
Karibu bwana.
Nitazidi kuja bwana, mkiniita mimi nitakuja.
Karibu.
Asante sana.